Mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida Bi Martha Gwau amewapongeza wanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma tawi la Singida VETA pamoja na chuo cha ualimu ambao wamekusanyika kwa pamoja katika kongamano la miaka 2 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kongamano hilo, mbunge amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mambo makubwa hususani katika sekta ya elimu ambapo amefanya makubwa zaidi.
Umuhimu wa kumpongeza Mama Samia ambaye naye alikuwa binti kama nyinyi na sasa amekuwa mama, lakini alitoka kwenu, naamini wengi mnajifunza pia na mnavutika kutoka kwake. Kwa umuhimu huo huo mliouona nyinyi wa kumpongeza Mama Samia, na mimi niseme machache nikiwa kama mbunge wa wanawake wa mkoa wa Singida kwamba Mama Samia amefanya mambo makubwa sana kwa miaka 2 ya uongozi wake, lakini kubwa kabisa ni elimu. Kwenye swala zima la elimu, rais wetu mpendwa amefanya mabadiliko makubwa sana. Namba moja, amefanya elimu bila malipo. Kwa hiyo sasa mabinti zetu, vijana wetu wa kiume wanaenda darasa la kwanza mpaka form 6 bure. Kwa serikali inalipa huo mzigo kumtua mzazi ili watu wote wapate elimu. Hilo ni swala kubwa sana kwa mabinti zetu nyinyi, kwa sababu mabinti zenu wengine ambao hawajafika level yenu basi watasoma mpaka form 6 bure. Lakini kingine, kaboresha miundombinu kwenye shule zetu kuanzia za msingi, za sekondari, vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumpongeza sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kingine, mama yetu ameweka mazingira wezeshi kwa mtoto wa kike kupata elimu, ikiwemo ni swala zima la kumsaidia kujikwamua na janga hili la ukatili kwa kumega wizara iliyokuwa ya afya, maendeleo ya jamii, na sasa kuna wizara ambayo imekuwa inashughulikia mambo ya wanawake, jinsia, ili kumsaidia mtoto wa kike. Basi vikwazo vile vyote vilikuwa vinamkabili asipate elimu, apate elimu. Mambo ya kuolewa mapema yaishe, watoto wote wasome na wapate elimu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mama Samia kwenye swala zima la sekta hii ya elimu na miundombinu kwa ujumla ya elimu. Juhudi za mama yetu, nina imani kubwa hata vyuo vyetu vya kati basi vitafika mahala vitapata mikopo. Nina imani itaenda huko, najua mnalipa ada nyinyi vyuo vya kati, lakini serikali itasikia na imeshaanza kulifanyia kazi, na kwa sababu mama yetu mnayempongeza leo ni msikivu, basi atalifanyia kazi na hivi vyuo vya kati vyote wapate bumu kama wanapopata chuo kikuu.
Uvumilivu ni moja ya nguzo muhimu kama anavyozungumza mwenyekiti wa CCM wilaya ya Singida mjini Bi Lucia Mwiru katika kongamano hilo.
Lakini nafasi hizi tumezipanga kwa sababu gani? Kwanza nimesema lazima uingie kwenye chama, lakini chama hiki kinahitaji uvumilivu. Nikikwambia historia yangu, mimi nimeanza na chipukizi, nikawa Green Guard, nikajitolea kwenye chama hichi miaka 12 kuanzia mwaka 1986 mpaka 1998 nikateuliwa kuwa katibu wa vijana wa mkoa wa wilaya ya Singida mjini. Nimejitolea takriban miaka 10 na kitu, silipwi wala silalamiki. Nikiambiwa nikafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi ninakimbia kweli kweli. Baada ya hapo nimetoka kuwa katibu wa vijana, nimekuwa katibu wa vijana wa mkoa wa Rukwa. Wakati huo Rukwa iko Rukwa na Katavi bado ni mkoa mmoja. Kwa hiyo najivunia chama hichi kimenionyesha nchi, maana nimetembea takriban mikoa mingi.
Katika kuongeza hamasa kwa wanafunzi hao, mstahiki meya Bi Yagi Kiaratu akatoa historia ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Huko visiwani Zanzibar. Alikuwa mtoto wa baba mtumishi wa umma, lakini mama yake alikuwa mama nyumbani. Kwa hiyo ametoka chini kama ambavyo wengi tuko. Mama Samia anaanza darasa la kwanza mwaka 66 na baadaye alijiunga na sekondari mpaka kidato cha nne. Alipomaliza kidato cha nne aliajiriwa kama karani wa Zaidi. Kwa nini asitokee rais chuo cha utumishi Singida? Inawezekana kama Mama Samia alimaliza form 4 akaajiriwa kuwa karani wa masijala, angalau mimi nimeingia darasani, yeye alipata direct employment na akaweza. Lakini nataka kuwamotisha kwa nini hakuridhika na ule ukarani wa masijala. Alikwenda akasoma chuo cha mafunzo Zanzibar, akasomea takwimu, akafanya vizuri, akahamishiwa Wizara ya Mipango ya Zanzibar kama mtumishi pale. Lakini kama haitoshi, alikwenda IDM Mzumbe, alikwenda kusomea utawala wa umma, akafanya vizuri, na baadaye alikwenda Pakistan akasoma fani ile ya utumishi wa umma, lakini baadaye alikwenda India na baadaye akaenda Manchester UK akasoma habari ya utawala pia.
Swala la uzalendo likaguswa na katibu wa CCM wilaya ya Singida mjini Bwana Shabani Kalage kwa wanachuo hao.
Mzalendo ni mtu anajitoa muhanga na saa nyingine ikibidi kufa kwa ajili ya kuipigania nchi yake. Hii ndiyo dhana kubwa au definition ya uzalendo. Ni sisi vijana tuliopo ndani humu, hasa vijana wa kike na wa kiume tuliopo humu, kuithamini, kuilinda na kuipenda nchi yako, ikibidi hata kufa kwa ajili ya kuipigania nchi yako. Hii ndiyo maana ya uzalendo.